Mume wangu, Swaibangu aliyefiliwa na mumewe amemaliza eda. Nilikuwa na kuomba umuoe kama mke wa pili.
Hivi si mmeishi kama mtu na dadake?
Ndiyo, ni kweli, lakini namhurumia upweke na huzuni. Na isitoshe bado ni kijana, damu yake iko moto sana. Alafu mume wangu anaweza kuziniwa. Na kuomba tafadhali umuoe kama mke wa pili. Na mahitaji madogo madogo ambayo anafaa afanyiwe. Mungu atakubariki na inshallah utakuwa umetimiza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa mke wangu. Itabidi ukaniposee.
Swaiba, nilikuwa naomba tafadhali uolewe na mume wangu, uwe kama mke wa pili. Na tubanane kama amri ya Mola.
Dada, naanzaje mimi kuolewa na shemegi? Dada, niombee kwa Mola nipate mume mwingine. Na sitaki kuharibu udugu.
Dadangu, udugu hauharibiki na watu ambao wamemcha Mwenyezi Mungu. Na isitoshe, si tumemcha Mwenyezi Mungu kila uchao. Tafadhali nakuomba dadangu.
Dada, hivi wahisi wanadamu watu watatuongea vipi ama watatufikiriaje?
Bimana unaogopa waja lakini uogope anaomba aliyowaumba waja. Wewe ni binti mdogo sana na unahitaji mahitaji tu, na unahitaji kuitimiziwa mahitaji tofauti tofauti. Na isitoshe unahitaji kuvishwa, kulishwa, kuhudumiwa na pia kazi ndogo ndogo, hata huduma za chumbani. Tafadhali nakuomba dadangu. Na nina imani bwanangu hii kazi anaiweza vizuri sana. Kwa hiyo tafadhali dadangu, tuombee kheri inshallah.
Unaweza kubanana ama unaongea tu? Wafikiri ni jambo dogo?
Haya si maneno yangu. Lakini pindi tu niliposwali salatul istikhara ndipo nilipoona khairi hii. Tafadhali na kuomba nawe pia uswali salatul istikhara na inshallah na kheri itakufikia. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote anayeswali salatul istikhara hajuti katika jambo lake lolote. Lakini inshallah tafadhali dadangu, nakuomba tafadhali uyatafakari maneno haya na inshallah kila kitu kitakuwa cha kheri.
Hapo mwongea dadangu. Taenda kusali. Na iwapo Mungu utakubali, nikae isicheleweshwe.
Usijali dadangu, kila kitu kitakuwa sawa. Na pindi utakapokubali inshallah niko na zawadi kubwa sana.
Heri inshallah.
Inshallah.
Si kwa wajane tu, bali pia kwa ambao hawajaolewa na watalaka. Wazazi, msifanye uchochezi. Idadi ya wanawake duniani imepiku ile ya wanaume. Fikiria, hivi kila mmoja akiolewa peke yake, waliobaki wataolewa na nani? Wakapate wapi huduma? Uko radhi dadako Muislamu aziniwe, kesho ukifa mkeo aziniwe, binti yako aziniwe? Sambaza sana tupunguze uzinifu. Na dawa ni kuoa mke zaidi ya mmoja.